Ikabidi nikatafute kazi wapi mgodini, nianze kuponda mawe kwa sababu mzazi wangu alikuwa anaumwa.
Nilikuwa nafanya kazi mgodini, kazi ya kuponda mawe. Kwa siku nilikuwa naponda hata mifuko mitatu au miwili, napewa hela yangu, saa zingine sipewi hela.
Mamangu aliondoka nikiwa mtoto mdogo, nikiwa sijitambui, na alituacha watoto wawili. Alivyoondoka baada ya hapo, tukawa tunaishi na bibi huko nyumbani. Tulivyokuwa tunaishi naye, kwa kweli ile bibi yetu maisha yalimshinda, tukawa tunasoma shule. Baba akaondoka akaanza utafutaji sasa. Baba yetu baada ya kuanza utafutaji huko, na baadaye akafanyaje, akaugua. Alivyougua kwa kweli tulishindwa kwenda shule. Bibi yangu akahangaika na mimi hivyo hivyo mpaka nikamaliza la saba. Alipohangaika na mimi hivyo hivyo mpaka nikamaliza la saba, nikatoka huko kwenye shule. Sasa kulipia palishindikana kwa sababu alikuwa anaumwa. Baada ya hapo nikaja sehemu ambapo alikuwa yuko, alikuwa huko mgodini. Kipindi hicho yuko hospitalini. Ikabidi nikatafute kazi wapi mgodini, nianze kuponda mawe kwa sababu mzazi wangu alikuwa anaumwa. Sikuwa na jinsia yoyote. Nikaanza kuponda mawe huko. Unakutana na vijana washawishi, wanakushawishi twende, mara tutoroke twende sehemu. Lakini hayo yote sikutaka kuyasikiliza.
Saa zingine naenda tu hivyo hivyo sipewi, saa zingine wananinyima kazi, narudi nyumbani natulia tu. Nilikuwa nasoma ila nikaacha shule. Yaani nilikuwa nasoma kwenye shule za hela, ila baba alivyougua wa kunilipia ada alikuwa amekosekana. Nikaamua niache tu kusoma. Nilipokuja huku nikaomba kazi, yaani nilipokuja tu nikaomba kazi kwenye mgodi huku ndo nikapata hiyo kazi ya kuponda mawe.
Kubwa ambalo huwa tunalifanya ni kwamba ni kuwaelimisha. Changamoto kubwa ni kwamba wasijihusishe, wasifike sehemu wakasahau ile misingi ya malezi na matunzo, au wazazi wakaacha ule msingi wa muhimu wa malezi na matunzo kwa watoto katika kuhakikisha kwamba ustawi wao unakuwa imara. Sasa wahakikishe kwamba mtoto hahusiki kwenye zile shughuli ambazo anazifanya mzazi za uchimbaji, za upondaji wa mawe na usafishaji, ili ashiriki zile programu ambazo zipo kwa ajili ya mtoto, kama ni shule au michezo mingine ambayo sio hatarishi katika maeneo ya uchimbaji.